Iqra FM.
Nimeongea na wagonjwa takriban 17, wale wa akina mama wote waliojifungua wote, nashukuru wamesema wamepokelewa vizuri.
Sijafahamu kama unakuja. Ila kiukweli huduma zao ni nzuri, utafikiri private.
Okay. Wamepokelewa vizuri, utafikiri private. Huduma zikoje?
Huduma namshukuru, huduma ni nzuri. Kwanza mimi nimekuja peke yangu, nimefika hapo, nimepokelewa, nimekutana na madokta wengine pale nje sana hivi nilikuwa naumwa uchungu, wakawa wananisaidia tu mpaka nimejifungua. Ndugu zangu wamekuja, wamekuta nimeshajifungua tayari.
Okay. Okay.
Maana nilikuja tu mwenyewe.
Kuja tu mwenyewe.
Sina mtu yoyote, maana uchungu umenishika nikajibeba nikaja mimi kama mimi.
Ndugu wa kwanza umewakuta hapa hapa.
Ndugu wa kwanza nimewakuta hapa tena, mimi nimehudumiwa na wadada kwa kweli, namshukuru Mungu amenihudumia vizuri bila hata shida yoyote.
Umekuja lini?
Nimekuja juzi.
Juzi. Umepokelewaje?
Nimepokelewa vizuri alhamdulillah.
Pokelewa vizuri.
Sana.
Haujakaa kaa mapokezi kama umekuja kutembea?
Hapana kabisa. Nilipokuja tu nikapata huduma namshukuru.
Umepata huduma ndo ukarudi kujiandikisha?
Hapana. Nimeandikishwa nikapata huduma muda huo huo.
Muda huo huo. Okay.
Nilipokelewa vizuri.
Pokelewa vizuri. Daktari walikuja kwa wakati na wakukuweka kusubiria.
Ndiyo. Hapana.
Okay. Na sasa unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Mnaendelea kupata huduma?
Ndiyo.
Umeridhika na huduma? Ungekutana na rais sasa hivi ungemwambiaje?
Ningemwambia nashukuru wafanyakazi wake wako vizuri.
Eh?
Wafanyakazi wake wako vizuri.
Wako vizuri?
Ndiyo, ndiyo.
Ndio ungemwambia hivyo. Haya basi, nitamfikishia salamu.
Haya, nashukuru.
Haya, asante sana.
Nimefurahi.
Kaka, dada.
Dada.
Umepokelewaje?
Namshukuru Mungu nimepokelewa vizuri. Jana nimekuja mida ya saa 10, lakini namshukuru Mungu ndani ya lisali moja tu walivyokuwa wamenisimamia nikajifungua.
Ndani ya lisali moja.
Kwa hiyo saa 11.
Haujasimamishwa simamishwa, foleni zinaenda shuka panda shuka.
Hapana, yani hata hayo mafaili wasema tutajaza tu, ngoja tukuhudumie kwanza.
Oh, safi sana. Na huduma inaendelea vizuri.
Namshukuru Mungu hatuna changamoto yoyote, tumepata chanjo asubuhi hii mapema tu, tunashukuru
Uko na furaha na uko na amani moyoni.
sana.
Okay. Haya, asante sana, asante sana. Ndivyo tunavyotaka. Hiyo ndio kiu ya Dr. Samia. Anataka wananchi wake wapate huduma bora, manake hicho ndicho anachokeshea kila wakati. Kwa hiyo nafurahia kupata hiyo feedback.
Nashukuru.
Ungekutana naye leo ungemwambia nini Mama Samia?
Ningempongeza sana kwa sababu kafanya kazi kubwa. Tumepata huduma kwa wakati kwa kweli. Wamejitahidi, sikutegemea kwanza, mimi mwenyewe sikutegemea.
Nasikiaga hapa, nasikia ambaye ameshapatwa uchungu, ameshafika hospitalini, ana complication au hana complication, asisubirishwe kujiandikisha andikisha kabla hajaanza kupata huduma. Apelekwe kwanza kupata huduma. Ameshafika, hatoroki, mafaili yamkute kitandani, asisubirishwe mapokezi. Nimefurahishwa mama moja hapa amesema alikuja hana hata ndugu moja. Ndugu wa kwanza amewakuta madaktari na wamemhudumia, ndugu zake wamekuta tayari yuko na mtoto. Hicho ndicho Dr. Samia anachotaka. Mtanzania anapokwenda hospitalini akute ndugu yake yuko pale, ndugu zake wa kuzaliwa wa damu watamkuta akiwa ameshapata huduma. Kwa hiyo viongozi wa hospitali zote nchini, shusheni maelekezo kwa watu wenu wote wanaoshughulikia kuanzia mapokezi mpaka kwenye huduma ya mwisho. Najua madaktari ni professionals, hatutegemei jambo la tofauti. Huku kwingine huku Tunajua wauguzi wetu ni professionals, hatutegemei mambo ya tofauti kwingine kote. Wizara ya Afya, MSD na hospitali zetu zote ni lazima tuweke vipaumbele vya kununua dawa kufatana na matumizi yake. Hii story ya baadhi ya maeneo mwananchi kupata vipimo vyote alafu hospitali kubwa ya serikali ya nchi kubwa kama Tanzania anaambiwa dawa haipo, nenda kwenye kioski kule ndo upate dawa. Hii sio story inayopendeza. Linawezaje duka binafsi lipate dawa ambayo serikali haiwezi kupata? Wapo wanaonunua, wapo wanunuzi wanaofanya makusudi. Wanapoagiza wanaagiza Panadol na paracetamol, alafu kwenye kuandika wanajua kule dawa ziliko kwenda, zile zilizo muhimu ambazo watu wanatakiwa watibiwe nazo. Kwa kila akimwandikia anamwandikia aende kwenye duka lake. Kama duka binafsi linaweza likapata dawa hizo, hospitali zote, maduka yetu yote na yenyewe yawe na dawa. Kama mwananchi atapita kununua kule kwa sababu ndo njia yake anayopita, hiyo ni njia yake amepita ndo kanunua, ama ndo iliyo karibu naye. Lakini isiwe hii kwamba huku kwingine ni kufanya vipimo na kuandikiwa na kuelekezwa kwenda pa kununua. Mheshimiwa Rais, na mimi najua hili, Mheshimiwa Rais ametumia fedha nyingi sana kwenye vifaa na dawa. Hatuwezi tukawa na uhaba wa dawa muhimu ambazo mtu binafsi kwenye duka lake anaweza akazipata. Kwa hiyo hili nalisemea kwa Wizara, MSD na hospitali zetu zote.